Walikuwa wanapumzika aqiba kulli arba'a rakaat, kila wanaposali rakaa nne walikuwa wanatulia. Ay yastarihuna, walikuwa wanatulia kwanza, wanaleta nyiradi, yani adhkar. Baada ya rakaa nne wanaendelea. Ndio maana imeitwa sala ya tarawih. Yusalli kullu rak'atayn bitaslima, salatu tarawih inaswaliwa rakaa mbili kwa salamu moja. Wa waqtuha, wakati wake salatu al-isha, ma baina salati al-isha wa salatu al-fajr, ni kati ya kuanza muda wa al-isha mpaka kabla ya alfajiri. Wa tusalla qabla al-witri, salatu tarawih inaswaliwa kabla ya witri. Witri ndio itakuja kuifunga sala ya nini? Ya tarawih. Na ndio maana tunakwenda mwishoni, imamu anasalisha raka mbili za tarawih. Baada ya hapo anasali raka moja, anasalisha raka moja, na hapo ndio tunaleta nini? Tunaleta kunuti. Fadlu salatu tarawih, fadhila ya sala ya tarawih ina fadhila gani? Tusikilize Waislamu ambao tunakuwa wavivu katika hii swala. Wanasema salatu tarawih sunnatun mustahabbatun biittifaqi ulama, sala ya tarawih ni sunna iliyosisitizwa kwa kauli za wanachuoni wote. Wa hiya min qiyami llail, sala ya tarawih ni sehemu, min qiyami llail, ni sehemu ya ibada ya usiku. Salatu tarawih ni katika moja ya ibada ambazo utukufu wake ni ndani ya Ramadhan, kwa sababu ndani ya Ramadhan kuna mambo mawili ambayo kwetu sisi Waislamu ni fadhila kubwa sana. Tumsikilize mwanachuoni huyu, qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Imamu al-Hafidh Ibn Rajab anasema, wa'lam, jua wewe Muislamu, anna al-mu'mina, hakika mu'mini wa Kiislamu, yajtamiu lahu fi shahri Ramadhan, anakusanyikiwa katika mwezi wa Ramadhani Muislamu jihadani linafsihi, jihadi mbili za yeye mwenyewe. Mwezi wa Ramadhan Muislamu anapambana na jihadi mbili yeye. Kila mwezi wa Ramadhani Muislamu anakuwa na jihadi mbili. Jihadu bin nahar ala siyam, anakuwa na jihadi mchana kwa ajili ya kufunga, anauziwia ulimi wake kuto kutamka maneno mabaya, kuto kusema uongo, kuto kusengenya, kuto kufitinisha, kuto kuchonganisha, kuto kutukana, kuto kumwambia maneno mwanamke maneno ya kuashiria anamtaka, au kuto kumwambia mwanamume kuonyesha kwamba mwanamke yule anamtaka yule mwanamke. Yani ni hiyo ni jihadi ya mchana, jihadi kubwa sana. Wa jihadun billaili ala alqiyam, jihadi ya pili usiku, umeshafutari mwezi mzima kupambana kuipata tarawehe, jihadi hasa inapokuwa kuna mechi mechi, jihadi. Na kuna watu wengine wakishaswali isha basi wanakaa pale nje tu wanatia story, wanatia story. Na kuna mtu mwingine tu anaweza kuwa hasali tarawih, yupo msikitini tu, yuko kwenye smartphone anaangalia angalia. Sasa kama mambo mawili, mchana umepambana kwa nafsi yako na matashi yako na kumwogopa Allah mpaka ukafutari, na usiku unapambana, ile ni jihadi mbili. Sasa Sheikh Al-Hafidh Ibn Rajab akasema, faman jamaa baina hadhaini aljihadaini, Muislamu atakayefanikiwa kukusanya kati ya jihadi hizi mbili, wufiya ajruhu bighairi hisab, atalipwa malipo yake pasina kukadiriwa.
Haya ni maelezo ameyaeleza katika kitabu chake kinachoitwa Lataiful Ma'arif fima limawasim al-am min al-wadhaif. Huyo ni Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anatueleza kwamba Muislamu mwezi wa Ramadhani ana jihadi za aina mbili. Haya, utukufu wa kusali sala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani na swala nyingine uko wapi? Ndugu zangu, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, tushindane. Akhraja al-imamani al-jalilani al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari hadithi ya 37, Imam Muslim hadithi ya 759. An Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira, qal, anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah amesema, man, muislamu yoyote, qama Ramadhana, atakayesimama usiku kuisali tarawih au kusali sala ya usiku, imanan, hali ya kuamini kwamba atalipwa na Allah, wahtisaban, na hali ya kuwa anatafuta thawabu za ile sala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa madhambi yaliyotangulia kuanzia mwezi Shaabani kuja nyuma, anafutiwa hayo madhambi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Man qama Ramadhana, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani, unasimama katika sala ya tarawih raka 20 unazipata, kisha unaongeza na tatu za witri 23. Ama kuna wengine wanaswali raka 8 na zile tatu 11. Umeswali 20, upo sahihi. Umeswali 8, upo sahihi. Tusizozane Waislamu, aibu. Aliyeswali 8 na akaswali tatu za witri yupo sahihi, muache. Anayejua thawabu na kukubaliwa kwake ni Allah, sio wewe kwa mbambamba yako, kwa mdomo wako au kwa kumsikia mtu kasema. Tuache mbambamba sana, tuangalie ibada. Waislamu, unafika mwezi wa Ramadhani, wiki moja itakuwa watu hawasemezani, sababu huyu katangulia kufunga, huyu kachelewa. Huo utoto, ulimbukeni huo. Kwa nini tunaendekeza ushabiki wa Simba na Yanga tunauweka mpaka katika ibada? Ushabiki wa vyama tunaweka katika ibada. Huyu kaswali rakaa 8 na tatu za witri, yupo sahihi. Anayejua thawabu zake ni nani? Allah. Huyu kaswali 23, kaswali 20 za witri, tatu za witri, 20 za tarawih, tatu za witri, yupo sahihi. Ndugu zangu, tuache. Sawa, kikubwa tuelimishe umma, tusiparaganyishe umma. Tusiwe kama mashekhe, tusiwe kama watu wagombea nini, watu wanagombea katika nini majimbo, kugombea wapiga kura. Sawa, tutafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anasema man qama Ramadhana, Muislamu ambaye atakayejaliwa kusali mwezi wa Ramadhani imanan, hali ya kumwamini Allah kwamba haya ninayoyafanya Allah ameahidi, wahtisaban. Qala alulama talaban lilajri la liqasdin akhar min riya'in au nahwihi. Huyu anataka malipo kwa kusali sala, kwamba anajua atapata thawabu, si kwa sababu ya jambo lingine. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa madhambi ambayo atakayokuwa aliyafanya. Yani unafutiwa madhambi yako ambayo umeyafanya. Madhambi gani? Na maana kuanzia mwezi Shaaban kurudi nyuma, una madhambi utakuwa umeyafanya. Mwenyezi Mungu anakufutia kwa sababu ya nini? Ya sala ya usiku katika mwezi wa Ramadhani. Umesali tarawih, unaingia humo. Umepata qiyamul layl, unaingia humo. Umepata tarawih na witri, unaingia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafutiwa madhambi. Ndugu zangu, faida iliyoje wewe kufutiwa madhambi? Unafutiwa madhambi yako. Qala Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir akasema yatanawalu as-saghaira wal-kaba'ir, haya madhambi yanayofutiwa. Ibn al-Mundhir jazama akasema yeye msimamo wake kwamba Madhambi anayofutiwa huyu aliyesali hii sala ya mwezi wa Ramadhani ni kwamba inajumlisha yani madhambi madogo na makubwa anafutiwa. Lakini qala an-Nawawi, mwanachuoni wa pili rahimahullah, Imam an-Nawawi akasema al-ma'rufu 'inda al-fuqaha, inavyojulikana kwa wanachuoni, anna hadha mukhtassun, kwamba huku kufutiwa madhambi kwa sababu ya hii sala ya Ramadhani mukhtassun bighufrani as-saghair, ni maalum kwa kufuta madhambi madogo madogo, duna kabair, si madhambi makubwa. Madhambi makubwa yaletewe toba. Qala ba'dhum, kauli ya tatu wanachuoni wengine wakasema wayajuzu an yukhaffafa min alkabair ma lam yusadif saghiratan, inawezekana akapunguziwa yale madhambi makubwa, akapunguziwa kwa muda ambao bado hajaongeza tena madhambi madogo. Haya ni maelezo katika Fathul Bari. Almuhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi kwa sababu ya kuipata sala katika mwezi wa Ramadhani. Hapa tunapata fundisho la sala ya tarawih ina fadhila kubwa sana. Jamani, tujitahidi. Umeswali rakaa 8 ukamaliza, ukatoka, ama ukakaa pembeni pale ukasali witri, ukaomba dua, ukaondoka, hamna neno. Umekwenda mpaka 20, baada ya 20 umekwenda umepata na witri, sawa sawa. La sivyo unasema witri nitakwenda kuiswali nyumbani. Lakini ndugu zangu, tuliokuwa wengi tukisema twende kusalia nyumbani tunafeli, tunafeli. Ibilisi hakuachi, Ibilisi hakuachi hata siku moja. Sasa faida nyingine ya tatu, yambaghi an yakuna almu'minu harisan ala alijtihad fi alibadati, inatakiwa Muislamu aweke kipaumbele katika kujitahidi kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, tujitahidi sana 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 sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, atakayesali katika usiku wa Lailatul Qadr, hasa katika kumi la mwisho, kumi la mwisho akasali kwa kumwamini Allah na kutarajia thawabu, anapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa ni Mtume yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairiha, rawahu Muslim. Mtume alikuwa anaongeza bidii ya kusali sala za usiku katika mwezi wa Ramadhani. Inapofika mwezi wa Ramadhani kumi la mwisho, bidii ambayo sio katika miezi mingine. Hiyo ni hadithi katika Muslim, hadithi 1175. Tumuulize Mama Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa Imam Bukhari hadithi 2024, kwa Imam Muslim ni hadithi 1174. Mama Aisha anasema kwa sababu alikuwa anamuona Mtume nyumbani, sababu ni mkewe Mtume, kwa hiyo anaona ibada kama vile mtu mwanamke anaweza kuwa mwanamke kaolewa na shekhe, anamuona shekhe vile anavyofanya ibada za pale chumbani tofauti na namna wakati mwingine. Sasa Mama Aisha anasema kana nabii, ilikuwa ni tabia ya Mtume, mwenendo wa Mtume, idha dakhala al-ashru, inapoingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, shadda mizarahu, manake anaongeza, anafunga mkanda wake, anafunga mkanda wake. Qala alulama shadda mizarahu qila huwa kinayatun an alijtihad fi alibada wa qila kinayatun an i'tizali an-nisa wa yahtamilu annahu yashmulu al-ma'nayayn jami'a, kwamba Mtume kwamba alikuwa akifunga mkanda wake, yani maana yake ni kwamba alikuwa anaongeza, anafanya juhudi ya ibada. Mwingine akasema kwamba ilipokuwa ikifika kumi la mwisho, Mtume wake zake ile haki ya kitandani alikuwa anapunguza.
Maana nyingine anasema kwamba yashmulu almaanayaini jamia, maana zote mbili, kwamba alikuwa anaongeza juhudi ya ibada, lakini pia vile vile zile haki za ndani za kitandani alikuwa anapunguza. Akasema wa ahya laila, Mtume alikuwa anakesha usiku, anakesha usiku. Sisi tunakesha katika mambo ya ajabu ajabu, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wa aiqadha ahlahu, anawaamsha familia yake kusali. Aiqadhahum lis-salati fil layl, Mtume alikuwa anawaamsha familia yake kusali usiku, familia yake, wake zake, ahlahu, wake zake, familia ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunapata fundisho gani Waislamu wenzangu? Waislamu, majumbani mwetu watoto wetu hawaswali, na baba na mama nao hawaswali. Tujitahidi Waislamu, mama asimame na baba, baba asimame na mama, mke amsaidie mume, mume amsaidie mke, watoto waone kabisa hata kama mama hayupo, baba anawauliza mmesha swali? Hata kama mama baba hayupo, mama anawauliza mmeswali? Aya, ondoka hapa nenda kaswali, ondoka hapa nenda kaswali, sala sala sala, na anawasimamia. Huo ndio wajibu wetu Waislamu, tuwaamrishe watoto wetu kusali. Watoto hawasali, watoto hawasali. Wakulaumiwa ni nani? Sisi wazazi. Katika shule za Kiislamu watoto sala, wakulaumiwa ni nani? Baadhi yetu walimu hatuswali, tunajuana. Wataiona hii video, watakomenti au kukomenti, tunajuana. Baadhi ya walimu hatuswali katika shule za serikali. Katika shule za serikali, baadhi ya shule za serikali kuna baadhi ya maheadmaster na headmistress, hatuwasifii kwamba tunajipendekeza kwao. Kuna baadhi ya shule za serikali, Wizara ya Elimu wametenga angalau vijisehemu watoto wa Kiislamu wanapewa haki ya kusali. Na inawezekana huyu headmaster sio Muislamu au huyu headmistress sio Muislamu, lakini anajua wajibu. Tumeelewana Waislamu? Na ndio maana utaona baadhi ya shule inapofika siku ya Ijumaa watoto wanakwenda kwa wingi msikitini. Kwa mfano kama pale shule ya Mtambani, watoto wanatoka pale Kambangwa wanakuja kwa wingi sana. Ishara gani? Ishara ya yule headmaster wa pale Kambangwa, ni shule ya serikali, au headmistress wa pale, wanawapa watoto wa Kiislamu haki yao ya ibada. Ibakie ni sisi sasa Waislamu wazazi, je, watoto wetu wanaporudi nyumbani tunawasimamia? Wao wameshaondoa jukumu lao. Siku moja nilikuwa kwenye msikiti mmoja hapa Ilala, kama wiki tatu zilizopita, nilikuwa na hotuba ya Ijumaa hapa. Wamekuja watoto wengi sana, shule ya serikali. Zilikuja shule mbili, maana walikuwa wamevaa uniform tofauti. Kwa hiyo maana wale walimu wamewaruhusu. Maana yake ni kwamba shule za Kiislamu ndio iwe ni zaidi. Ikifika saa 6:40 mwalimu weka chini chaki. Ukiwa unafundisha Islamic, unafundisha Arabic, unafundisha chemistry, unafundisha biology, unafundisha civics, unafundisha bookkeeping, unafundisha commerce, unafundisha GS, unafundisha sijui history, sijui unafundisha nini, weka chini. Hata kama itakuwa ni wakati wa mpo field, weka kila kitu chini, sala. Na ndio maana utaona shule nyingine, katika shule nyingine za Kiislamu unakuta mwalimu anatembea na fimbo saa 7 kasorobo, piga watoto, hawaui. Watoto wanakuwa wanazembea. Unaingia darasani, unawauliza watoto, nani ambao wameswali alfajiri ya leo?
Unazungumza nao kwa lugha nzuri, watoto wanamuogopa Mungu. Unawapata watoto 30 hawajasali. Swali unajiuliza, je, wametoka katika nyumba za Waislamu au nyumba zisizokuwa za Waislamu? Si wametoka katika nyumba za Waislamu, imekuwaje? Mzazi anampeleka mtoto katika shule ya Kiislamu awe mtoto mwema, lakini akirudi nyumbani amerudi bichi. Wazazi wa Kiislamu tusimame imara, tutaulizwa siku ya Kiyama. Wallahi naapa, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, hadithu sahih, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa nchi ataulizwa wale alikuwa anawasimamia, je, amewapa haki zao na amewatendea? Umepewa kitengo, umepewa ofisi, umepewa msikiti, umepewa taasisi, umesimamia vizuri? Baba ataulizwa nyumbani, mama ataulizwa. Hatuwezi kuyaamini haya, subiri tufe. Haya tukizungumza, mtu anaweza akasema huyu shekhe naye bana anazungumza, kwani anajua juaje? Usipate tabu, subiri, subiri. Mtume alikuwa anawaamsha watu wake, tuwaamshe watoto kusali, tuwaamshe watoto kusali. Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Katika nguzo za Uislamu ambazo zimetelekezwa, ya kwanza swala. Kuna Waislamu wengine majeneza yao yanaletwa msikitini, kweli si kweli? Hajawahi kusali. Kuna wengine wanaswali baada ya kustaafu. Kuna mwingine anaswali mambo yakimzidia, mambo yaendi vizuri, ndio anakuja kuja msikitini, yakinyoka kapotea. Swala imepuuzwa sana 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 sana, huko maofisini ndio usiseme. Na kuna baadhi ya wakurugenzi, mabosi maofisini, ofisi za watu binafsi na za serikalini, naomba waniangalie vizuri nilivyo mawali, wanawasimamia, wanawawekea bifu wafanyakazi kutokusali, mpaka wanawapangia muda wa swala, anampangia kazi. Hawa viongozi hawa ni mashaitani, mimi nawaita ni mashaitani. Kama wapo hivi, Mungu awalani. Please, mabosi wote maofisini, naomba mnichukue vizuri cameraman, mabosi wote maofisini, ofisi za serikali na watu binafsi, please kuweni na adabu na Waislamu ndani ya nchi, wacheni wakaswali. Kama haliswali liache lenyewe, limbembembe litakutana na moto. Subhanallah, subhanallah. Siku ya Ijumaa mtu anapangiwa semina, tena wakati ule ule wa kazi inawekwa semina. Nyinyi wafanyakazi wa makampuni binafsi na serikalini, kwa nini mnakuwa jeuri? Kwani duniani mtaishi wewe? Na ndio maana watu wengine wanapostafu wanakuwa na maradhi mabaya. Unamkuta mtu anatoka mavi, yuko hai, alikuwa bosi, anatembea na kiki because alikuwa anavaa tai, anafanya nini? My friend, one day utaona Allah Allah salam, Allah Allah salam. Wallahi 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 wallahi, ukifa bila kuswali lazima Allah akusweke motoni, lazima, lazima. Itwa Juma, itwa Mariam, itwa Zaituni, itwa Suleiman, umekufa bila kusali utakwenda motoni. Dalili iko wapi? Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa motoni wataulizwa, sababu gani imekuingizeni motoni nyinyi, mna tatizo gani? Watasema tumekufa bila kuswali.
Uislamu hawasali. Wanapita na mpira pale uwanja wa bibi hapo, wanapita na mpira na wakati wa sala wako uwanja wa nini, Chamazi. Waislamu hawataki kusali. Tunapokwenda siko tuseme, tukemee, na kila mtu asimame na familia yake. Tukifanya hivi tunakuwa na taifa la adabu. Ndio maana wengine, viongozi wengine Afrika wameamua kuwatia ndani, weka kamata ndani. Big up Mr. Museveni, Mungu akuhifadhi, akulinde. Umesimamia jambo si Muislamu, lakini jambo ambalo Mungu halipendi yeye kalisimamia kulikataza. Nyewe mnasema yuko sahihi, hayuko sahihi? Yuko sahihi mara trillion. Sala, sala. Kuna nyumba jirani hapa na msikiti huu wa Nyamwezi, hawasali, hawasali, hawasali. Wakulaumiwa ni nani? Mwanamke akisema ana dharura sawa, naye ana dharura ni siku 3, siku 5, 7, 15. Kuna dharura ya uzazi, anapokuwa amemaliza kujifungua ndani ya mwezi mmoja na siku, sawa. Lakini baada ya hapo hakuna sababu. Mtume alikuwa akiwaamrisha watu wake kusali, anawaamrisha watu wasali sala tano. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya mwisho nimalizie. Akhraja al-Imam at-Tirmidhi an Abi Dharr qala qala Rasulullah, Mtume amesema man qama ma'a al-imam. Sikilizeni vizuri, tunaikurubia mwezi wa Ramadhani. Hii inahusu sala ya tarawih. Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema man qama ma'a al-imam, atakayeanza kusali pamoja na imam hatta yansarifa, mpaka imamu anamaliza sala, kutiba lahu qiyamu lailatin, anaandikiwa thawabu za kusali usiku mzima. Sahahu al-Imam al-Albani rahimahullah fi sahihi Tirmidhi. Umeanza kusali sala ya Isha, uko pale, ama umewakuta raka ya pili au ya tatu, pakaswaliwa, pameletwa nyirani, ukaleta baadia ama ukasali baadia. Baada ya hapo salatu jamia, salatu jamia, ukaanza kuswali na imamu raka ya kwanza mpaka raka ya mwisho, salatu tarawih, unapata thawabu za mtu aliyesimama usiku mzima anafanya ibada. Unadhani thawabu kiasi gani? Nyingi sana. Usiku mzima mara 30. Usiku mzima si masaa 12? Masaa 12, 12 mara 30 unapata ngapi? Na 300, unapata 360. Mnasemaje hizo thawabu? Tena ndani ya mwezi huu mmoja, na huupati tena mpaka utakapokuwa hai. Sasa ikitokea mtu amefariki, anaondoka na salio la 360. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi. Majuzi, siku mbili zilizopita, nilifundisha sala za sunna ambazo ni sala za sunna si ndani ya Ramadhani, hata nje ya Ramadhani zinaswaliwa. Tujitahidi sana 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 kufanya ibada za sunna, tuwe karibu na Allah, tuwe karibu na Allah, tumbembeleze Allah, tumdhalilikie Allah, tuseme na Allah. Mwambie wazi wazi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hali ni mbaya ndugu zangu, tuombe sana dua. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Maanake idha nazala albalau ya ummu saliha wat-talih, likishuka balaa, balaa linampata aliyomo na asiyekuwemo.
Yumo litamtokea. Corona iliposhuka iliwaangalia watu wanaoswali. Kwanza msikitini, si ndio tulikuwa tunapigana mapande pale na pale, na mtu alikuwa msikitini akikohoa tu mara tatu, watu washaanza kuangalia eh? Ama mtu akipiga chafi tu cha cha, tumeona mtu kaweka mkono. Tatizo nini jamani? Tuseme, narudia tena, majumbani, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Wazazi, wazazi, wazazi wenzangu, sala sala. Na wazazi wenzangu wengine hatuswali. Kuna mababa hawaswali, baba haswali, mama haswali. Wazazi katika moja ya sehemu ambazo ingelikuwa kwamba wakiomba dua inapokelewa, saa 10 kasoro, saa 11 kasorobo, wazazi wako barabarani kuwasindikiza watoto kwenye vituo vya mabasi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Je, watoto hawa hawa nyumbani wameswali? Hawajaswali. Huyu mzazi mwenyewe kaswali, katoka na dera, kichwa wazi, pana swala. Sasa waoaji mnafanyaje? Waoaji mnafanyaje? Ukiangalia showroom, sio kila gari iliyoko kwenye showroom inafaa kununuliwa. Sawa? Lazima uende na fundi na itaka gari hii, alafu upewe wasifu, alafu ichunguzwe vizuri na wataalamu. Tumeelewana ndugu zangu? Allah Allah sala. Kwa hiyo salatu tarawih ina fadhila kubwa sana. Tupambane, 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 tupambane. Unataka kuswali 8 na 3 za witri, upo sahihi, pambana. Unataka kuswali 20 na 3 za witri, swali, upo sahihi. Tuache midomo, sawa? Tuache midomo, tusigombane. Unataka kuleta uradi kimya kimya, lete. Unataka kuleta kwa sauti, lete. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Wewe utakuwa unashaka, ah, jamaa vipi hao? Ah, jamaa vipi hao? Mbona unafanya vitu ambavyo huwezi? Kaswali chumbani kwako, sawa, na uadhini chumbani kwako, ya basi yaishe, ubakie salama na wenzako. Tumeelewana vizuri? Najua haya maneno kuna watu yatawachukiza baadhi ya talabatul ilm, sawa, watakurupuka kupiga kelele, sawa. Hivi ukimwona panya anaingiza, anachomwa kichwa na anarudisha, huyu panya unamfanyaje? Mpotezee tu basi. Wadawau jahil as-sukut au as-samt. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah awape afya njema wagonjwa walioko hospitali, Allah awape afya njema ndugu zetu ambao ni wagonjwa, na kuna wagonjwa walioko majumbani ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao madaktari wameshindwa, Allah awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ndugu zetu wanafanya khairati nyingi, Allah afungue kazi zao, awape mambo yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mashehe wetu waliotufundisha mpaka tukafikia hapa, Allah aweke katika mizani yao huko waliko akhera. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wazazi wetu, kwa kila mmoja aliyoko hapa, mzazi wake aliyokwenda akhera, Mwenyezi Mungu amuondolee mazito ya kaburi, na wale wazazi wetu walioko hai, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.